Ali amepata dharura kidogo, lakini mwakilishi wake yupo hapa. Karibu sana mwalimu.
Ataongea au
Naam.
Mwalimu Julio, wewe ndo mwakilishi wa Ali?
Hapana, huyu hapa. Mimi ni Summer Goal always. Yeah, mimi upande wangu namshukuru Da Doris kwa sababu ni mtu ambaye ameplan kitu yeye kilichomtokea.
Nitaka kushangaa.
Sasa huyu ni mtu mzuri. Lakini nampongeza mdogo wangu, lakini mchezaji wangu Summer Goal. Ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu, that's why akiniita kwenye vitu vyake sichomoki. Samatta nimemfundisha mpira, lakini alikuwa na discipline ya hali ya juu ambao kama wachezaji wote wa Tanzania watamuiga Samatta, nafikiri watafika mbali sana. Nataka nikupe story ndogo ya Samatta. Tuligombana, lakini baadaye nikaja kufurahi. Tulikuwa Nigeria under 23. Samatta tunaenda kwenye shopping, unajua muda mchache. Sasa wakati tunaenda shopping, Samatta na Thomas Ulimwengu wako chumbani, marafiki sana, wameweka vidude vyenu vya ujana hivi. Sisi tunawasubiri chini, wao wako vyumbani. Mimi nilikasirika sana. Nikapanda chumbani, nikafungua mlango na wakuta wamelala. Kama nyie vipi? Kwa ustaa gani? Sasa wao kwa sababu wamevaa zile earphone hawanisikii. Wakasema, vipi teacher? Nikamwambia sisi tunaongoja chini, nyinyi mnatuletea mambo ya kipuuzi bwana. Sasa teacher, sisi tushamwambia.
Hilo sio neno uliosema.
Nikamwambia, akasema tumeshamwambia nani kit manager, sisi hatuwezi kwenda hiyo safari, tunapumzika mwalimu, tunafanya concentration ya mechi ya kesho.
Alisema
Bado niliondoka na hasira, lakini tukaja tukacheza mechi tukafungwa 2-1, lakini tulikuja hapa tukashinda 2-1, tukaenda kwenye penalty tukawatoa no, kwa Kamerun tukawatoa. Lakini sasa kuna siku mimi naenda Katari kwa watoto wangu, Samatta ndege anaoshuka mimi ndo napanda. Na tumekutana nje pale. Samatta kapendeza vizuri kabisa, kocha vipi, akanihug pale na nini fresh. Baada ya pale ananionyesha chini mguu. Ah, nini? Ananiambia teacher, yale niliyokuambia kwamba wakati wa kununua raba kipindi kile ulikuwa haujafika. Sasa hivi umefika, unaona hii raba dola 300. Sikukumbuka mimi kipindi kile. Niliona natoka na machozi, by then naenda kwa watoto wangu nikawa encourage na wao wawe kama Samatta. Kwa hiyo kama watoto wote watakuwa na tabia alizokuwa nazo mheshimiwa, basi itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu hii zoezi la kwanza kabisa, mtu wa kwanza tumeanza naye mimi, nikawa kocha wa kwanza. Lakini baadaye wakaja watu wao wanakimbiza sana, mara vipi, nikawa sipo. Leo Samatta kanikumbuka tena, nimekuja kwenye hii shughuli. Kwa hiyo haya mambo mengine yanamhusu dada Doris na Samatta mwenyewe katika mchango wao wa kuweza kusaidia watoto. Although na mimi natakiwa niwemo. Lakini kwenye pati yangu sasa, mimi nasema, kasema neno moja zuri kwamba sisi ni watu wa mpira. Kiba ni mtu wa muziki. Pamoja kwamba ametengeneza kitu chake, tunakubaliana naye na tunajua anajua mpira. Lakini mimi niseme tu kwamba kesho hii ya leo hii asikosekane. Tunataka tuwatandike na yeye akiwepo. Timu yangu iko vizuri kwa sababu ina wachezaji wenye akili zilizotimia. Wachezaji wangu mimi professional wanaocheza nje, wachezaji wangu wengi timu ya taifa. Sasa sijui atachukua na muziki mwenzie au namna gani. Lakini naamini katika mchezo wa kesho timu Kiba atapigwa sana na timu Samatta. Na huyu hapa namkabidhi goli mbili hapa sasa hivi atafunga kesho, na kwa sababu mwenyewe kapteni atachukua na hicho kikombe. Baada ya hayo machache niseme niwashukuru kwa kuja kwenu. Nyinyi watu mmekuwa watu wenye mchango mzuri kwenye event zote ambazo mnazitaka, mkizitaka, lakini kuna zingine kama mtaki mnakuwa bagmashi, lakini mnazozitaka mnakuwa mko vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa.
watu muhimu sana.
Kwa hiyo niwaombe muendelee na moyo huo, kwa sababu hili mnalifanya ni jambo la jamii. Pamoja kwamba kutakuwa na mchezo, lakini mchezo unakuja baada ya jambo jema ambalo tumelikusudia. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena namshukuru na kumpongeza Dada Doris pamoja naye Summer Goal, lakini siwezi kumsahau Ali Kiba kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekuja na kofia tofauti, mmoja footballer, mmoja musician, lakini wote kwa umoja wao ndio wamejenga kitu hichi ambacho kwa leo kinakuwa na impact kubwa. Niwaombe wanahabari, lipiganieni sana hili jambo. Leo dada Doris kalileta, lakini kesho kinaweza kikaja kitu kingine na kingine, ili kuleta hili jambo likawa na ubora, kwa sababu watoto wenye matatizo wako wengi. Leo watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, dada Doris akiwa mmoja wapo, lakini kuna watoto yatima ambao nao wanahitaji msaada, lakini kuna watu wenye vichwa vikubwa, watoto wale wapo. Kuna watoto ambao wanazaliwa sijui mioyo mikubwa nini, wote wapo. Kwa hiyo tunaenda step by step mpaka tufika katika lile ambalo tulikusudia. Sisi leo binadamu tuna ambacho tunajivunia kwa sababu tunapata pumzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tunafanya kazi, mnapata mishahara, mnasaidia familia zenu. Tukumbuke hawa watu ambao Dada Doris ameanzisha pamoja na Samatta kukubali kujoin naye pamoja na Kiba ili kuliweka hili jambo liende vizuri. Kwa hiyo niwaombe kwa mara nyingine na nawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaofanya. Tuwe wa kweli, Tutetee watoto wetu ili tuweze kupata taifa bora la Watanzania wenye akili zilizotimia. Asanteni sana.